Mwanza. Mkuu wa operesheni za jeshi la polisi, naibu kamishna Liberatus Sabas, amesema mtu huyo anatuhumiwa kuwaua wanawake hao, kuwanyonga kisha kuwadhalilisha kimwili maiti zao.
Tumeweza kumkamata mtu ambaye alihusika na matukio haya, na katika mahojiano ameweza kukiri kuhusika na matukio ya mauaji ya kina mama wapatao 29, ikiwa ni mchanganyiko wa wanawake wa umri wa kawaida, wasichana, wazee, lakini pia hata wanawake vichaa. Sababu ya msingi anayoitoa katika kutekeleza mauaji haya ambayo yametokea katika mikoa ya Geita, Shinyanga pamoja na mkoa wa Mwanza ni imani za kishirikina.
Sabas amesema wamekamata simu za baadhi ya wanawake waliouawa na mtuhumiwa huyo pamoja na watuhumiwa wengine 12 ambao walikutwa wakiwa na mali za marehemu hao.
Wanawake hao ambao waliuawa ni pamoja na hizi simu 4 ambazo ziliuzwa katika maeneo mbalimbali ya mikoa hii mitatu niliyoitaja. Katika ufuatiliaji wetu tumeweza kukamata watuhumiwa 12 ambao tuliwakuta na vielelezo hivyo.
Wa operesheni maalum za jeshi la polisi amewataka wananchi kuwa na amani kwa sasa, kwani mhusika wa matukio hayo tayari amekamatwa na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yake, na kuwaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.